Karibu Tuzo Online.
Sijakosea, anaruhusu sana magoli na Mechi 6 mfululizo, lakini amekuwa hata kocha mwenyewe anasifia kwamba Inonga ni beki bora Afrika.
Mechi 6 mfululizo.
Kuna Che Fondoh Malone. Shida ya Simba imekuwa sehemu gani? Beki wanao wazuri, viungo tunasifia hapa kina Ngoma, kina Sadio Kanouté, kwa nini wanaruhusu magoli?
Nafikiri ni eneo hilo hilo la viungo. Mimi kwangu, kwa mtazamo wangu mie kama Upete, ni mtazamo wangu huru kabisa na usifungamanishwe na mtu yoyote. Nafikiri
Kwa kama Tanzania
non aligned movement, yeah. Nafikiri kwangu kuna shida kwenye eneo la viungo wa juu, wamekuwa hawawasaidii viungo hao wawili wa chini ambao wanajua naturally sio wakabaji ama per se sio wakabaji. Ukimzungumza Fabrice Luamba Ngoma ni playmaker mzuri sana tangu akiwa na klabu ya AS Vita. Ukimzungumza Sadio Kanouté kwenye klabu ya Al Ahly Benghazi alikuwa akitumika kama playmaker pia, box to box wa kucheza kwenda juu. Ukimzungumza Mzamiru Yassin, we all know hata akiwa Mtibwa alikuwa anacheza hivyo box to box pia, lakini level ya Simba sio ya Mtibwa. So kuna wakati ambao anaweza kacommit makosa sio kwa sababu anajisikia kucommit makosa, ana commit makosa kwa sababu inatokea mazingira yeye kulazimisha kucommit makosa. I do believe kwamba kama Simba wangekuwa na kiungo per se mkabaji, kuna baadhi ya vitu visingekuwa vinatokea, kwa sababu kuna sehemu hata huyu Ngoma anakosa attributes tu za ukabaji ule. Yani kuna kitu ambacho sijui nikwambiaje, mlevi anachokupa hawezi akakupa mnywaji, sijui kama unanielewa. Wote wanakunywa pombe, lakini mlevi anaenda extra mile. Kiungo mkabaji per se ana vitu vya ziada kuliko vile anavyotumika navyo holding midfielder. Ndio maana naamini kwa mfumo wa Simba ambao watu wengi waliopo mbele hawarudi kuwasaidia wenzao, basi ingekuwa rahisi zaidi kama wangekuwa na kiungo mkabaji.
hakuna muda wa usajili, hatua ya makundi inakuja ya CAF Champions League. Mwalimu Robertinho kikosi alichonacho ndo hicho ambacho anacho. Ni kwa namna gani anaweza akaboresha kuhakikisha pengine timu inakuwa inafungamana, hairuhusu magoli kwa kiasi ambacho imekuwa ikiruhusu?
Nafikiri anaweza kaboresha kwa kwanza kuwasaidia wa viungo wa juu ambao wataendana na mazingira yale yaliyokuwepo, kwa maana ya mahitaji ambayo yamekuwepo, lakini pia anaweza kawasaidia wachezaji wake wale wanaocheza kwenye viungo vya chini wakapunguza kusogea mbele bila tahadhari, kwa sababu Kapombe anashambulia, Zimbwe anashambulia, viungo wake wawili wote wanashambulia, wale watatu wa juu wanashambulia, mbele kuna mshambuliaji, kuna muda wanabaki wachezaji wawili tu. So kama naweza kuruhusu magoli kwenye mechi 6 mfululizo, yani mechi 8 ambazo umecheza za mashindano hujaruhusu kwenye mechi 2, ni wastani mbaya.
Kwenye eneo la goalkeeping halina shida ama wamekuwa wakiponzwa na wale wa mbele yao?
Goalkeeping hata msimu uliopita Aishi Manula alikuwepo, lakini Simba walikuwa wanaruhusu magoli ya namna hii hii. Rejea goli la Hamza Kaba, rejea goli la dhidi ya Horoya kule Guinea, lakini rejea pia walivyocheza na Singida. Mpaka sasa hivi Simba ndio timu ambayo imefikiwa mara nyingi zaidi kwenye ligi, kwenye goli lake kwa hizi timu kubwa. So kama unafikiwa golini kwako mara nyingi unajiwekea nafasi nzuri ya kufungwa regardless golini upo nani.
Na mwisho kabisa, unaiona nafasi gani kwa Simba kwenye michuano ya CAF Champions League?
Nafasi ipo, nafasi ni kubwa, nafasi ipo wazi kwa sababu kundi walilokuwepo Jwaneng hakumfunga Simba kwa sababu Simba alikuwa Jwaneng alikuwa bora. Alimfunga Simba kwa sababu Simba alikosa tu nidhamu na alizubaa. Ukija kwa ASEC ndo wanayeweza compete naye. Wydad ni kama pai 22 juu ya 7, lazima utamwona akisonga kwenda kwenye hatua inayofuata. No matter what, atapambana kwa namna yoyote aweze qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo I do believe kwamba watakuwa na mechi nzuri na watakuwa na wakati mzuri.
Na hapo umenikumbusha kitu. Bila shaka tunaenda kushuhudia mechi za visasi sana kwenye hili kundi, sababu Simba kacheza na hao wote tayari kabla ya kuwa nao kwenye kundi moja msimu huu. Ni mechi pengine zinaweza zikawa zina pressure zikamponza mnyama kwa sababu ya ule kutamani kulipa kisasi kisasi.
Mpira wa miguu hauna kisasi. Mpira wa miguu ni wewe unaamini nini kwenye mbinu ya siku hiyo. Ukienda na vita ya kisasi sasa utafungwa mpaka uchanganyikiwe, kwa sababu wewe utaenda ukitumia nguvu kubwa kwa prove wrong watu, wao watakuja na game plan ambayo itawafanya wao wa relax uwanjani. Utaweza kufanya makosa ya kizembe, lakini ninachokiamini ni kwamba Simba hana kisasi, ila anaenda kucheza mchezo wake na atajaribu kuonesha kile kilicho bora.
Nikushukuru sana kwa muda.
Shukran.